Nafasi hii kuwashukuru kwa namna tulivyoshirikiana kwenye kikao hiki cha kamati ya ushauri ya wilaya. Tumezijadili ajenda zote kasoro tatu. Nashukuru kwa michango yenu ya kujenga, kutaka kuona Masasi tulipo tunasonga mbele zaidi. Yapo mazuri yamefanyika tangu wilaya hii inaanza na maendeleo yamekuwa yakipatikana kila mwaka, lakini kadri tunavyokwenda na mambo yanafanya nini, yanabadilika. Lazima tuende na sisi tuweze kubadilika. Naloomba kusisitiza kwa yale tuliyokubaliana, hasa kwenye swala la elimu, tuanze Januari, sio mbali. Vijana wetu tunaowatarajia kwenye haya tunayohangaika wataanza kufanya mitihani ya darasa la saba mwezi kesho. Kwa kama mipango mingine itaruhusu, ngoja ngoja yaumiza matumbo. Kurugenzi, tukajipange, tujidhatiti ili kwa lile tunaloliweza Januari tukaanza. Januari tukaanza ili tuwe wa mfano kweli. Na ninaamini hela zipo. Nilikuwa napiga akili hivi, ndio maana nimeitisha kikao cha wenye viti wote wa vijiji. Unajua Masasi tuna hela, wala kwenye hii mipango niliyokuwa naiona mimi hapa, wala hakuna ile purukushani tutakayokumbana na wananchi. Jumamosi tutakutana na wenye viti wote wa vijiji, watendaji wa vijiji, watendaji wa kata, AMCOS, mwenyekiti atakuwepo, mkurugenzi, baadhi ya wataalamu. Tunataka tujenge baseline ya kupata fedha. Zipo za kufa mtu. Na haya yote tuliyojadilia kuhusu elimu yanawezekana. Tuna vijiji 166. Nilikuwa tu na imagine nimeshapiga calculation zangu, taenda kuzisemea kule kwamba kila kijiji sasa hivi tumepambana. Ufuta kuna percentage ambao natoa vibali, wanaomba wenyewe waweze kukata sijui shilingi 20. Tumeingiza na mbaazi, tunakuja kuingia na kwenye korosho. Kwa tathmini niliyoipiga ya kawaida, vijiji tu hivi kwa mwaka kwenye makusanyo haya, vingine wanakusanya mpaka milioni 20, wengine 20 na kitu, kutokana na uzalishaji wa eneo fulani. Na wanafanya mambo mazuri sana huku, wanaanzisha miradi huku, madarasa na vitu gani na nini. Yaani ukisema mwenyekiti wa halmashauri kwamba haya, katika milioni 20 hizo tuna mradi huu mkubwa kuhakikisha tunainua kiwango cha elimu, tunataka kila kijiji mtuchangie shilingi milioni 2 kutoka 20 mbaki na 18. Vijiji 160 na ngapi? Zidisha mara 2, kuna milioni 300. Huo ni mwaka mmoja. Hata ukisema tu milioni moja moja, una milioni 166. Unakuja kwenye mfuko wa elimu, mnapanga specifically, tunataka tufanye hiki na hiki na hiki kwenye elimu, wala hamtamchangisha mwananchi wa Masasi. Unajua hii ya kuchangisha hivi inaumiza, lakini hii imepita aliyelima mbaazi ambaye hakulima, aliyelima ufuta ambaye hakulima, wote tunaingia kwenye kapu moja, na sisi wote Masasi ni wakulima. Kwa hiyo utajikuta tumekamilisha haya malengo bila kuumizana na watu wakaja kufanya nini? Wakaja kushangaa. Sasa hatuwezi kuyafanya yote haya mpaka tukaombe ridhaa kwa wenye viti wetu, na naamini watatuelewa. Kwa hiyo naomba na mimi hii ndoto hii, kama Mungu anaendelea kuniweka hai na naendelea kuwa kwenye nafasi hii, basi baada ya miaka miwili hivi, hebu tuanze kuona kwamba hivi kitu kinaenda kufanikiwa. Kwa hiyo yote ya tuliyojadiliana yanawezekana. Ni uthubutu tu, hakuna jambo ambalo wali linaanza bila kuthubutu. Ukiliona hivi unatetemeka, unadhani ni gumu sana. Hapana, mkishaingia unaona jambo linakwenda. Na kwa hiyo ni ajenda hii katika maazimio kurugenzi tutakayoyachukua hapa kuyapeleka mkoani ni namna wilaya ya Masasi tulivyojipanga.
Kuinua kiwango cha elimu. Lakini sasa maafisa elimu msingi na sekondari tuanze sasa. Matokeo ya darasa la saba yatakapokuja kutoka, tuone basi kuna mabadiliko. Isiwe tena kama mwaka jana nilipoenda kwenye kile kikao nimepiga koti, huwa nalivaa mara chache sana. Tulikuwa pale Sabodo sijui wapi, nimepiga koti hapo, nimepiga tai. Alafu tumekaa mbele, alafu ndio mgeni nikaanza kujitambulisha. Yalivyoanza kusoma sasa yale tathmini ya elimu kwamba shule ya mwisho katika shule za msingi imetoka halmashauri ya wilaya ya Masasi, ndio ilikuwa ya mwisho ya 500 sijui na ngapi, nikainama kidogo. Alafu ya pili kutoka mwisho na ikawa imetoka Masasi. Tukaja sekondari nao yakaporomoshwa matokeo pale pa shule ya mwisho katika sekondari zote za mkoa wa Mtwara imetoka halmashauri ya wilaya Masasi. Mkuu wa mkoa akasema, bwana umekuja na suti zako ndio Masasi yako hiyo. Nikasema mkuu, naenda kufanya jitihada. Kwa kuanzia pale ndio nikaanza ili vuguvugu. Ningekuta tuko juu juu tungekuwa tunahangaikia kitu kingine kabisa huko. Lakini kipaumbele changu cha kwanza ni elimu, cha pili elimu, tatu elimu, nne elimu. Tukishapata elimu miaka hiyo, mambo mengine sijui vigodoro na vitu gani na nini, watu kutokulima, kutunza fedha, kufanya nini, yataisha, watu watakuwa wameshafika huko. Lakini tutumie na fursa ambayo serikali inatuletea sasa kujenga shule za A level nyingi, watoto wetu wa Masasi waingie huko. Ukifika pale wanafunzi wako 470 ni wa Masasi, hapo ndio unajivunia. Hata ukitoka hapa ukienda Njombe, ukienda shule ya sekondari Njombe, wa Masasi tupo wangapi? 20. Chukueni 10,000 10,000. Ukienda Tanga, Galanos hapa Masasi mpo, tupo. Kuliko hali ilivyo sasa, ukienda kwingine huko nil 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 nil. Hatuwezi, na viongozi tuko wazuri. Kwa michango yenu tutaichukua. Swala la ng'ombe, watendaji kachangamkieni hiyo kazi, msitegemee DC kila wakati, ndio maana mna mamlaka huko. Lakini kule ambapo imekithiri tutakuja. Lakini kama alivyosema mwenyekiti, tutakao wabaini huko tutawashughulikia kisheria, wengine kishindwa tunawaleta kwako kwenye zile taratibu za kawaida za utumishi. Na la mwisho, tuendeni tukahimize wananchi wetu kwenye zao letu pendwa la korosho, waende wakajisajili. Wasipojisajili, hizi ruzuku ambazo serikali inatoa hawataweza kupata. Wajisajili, na wenzetu wa bodi ya korosho wamejipanga, kasoro ndogo ndogo hizi zitarekebishwa ili tuweze kunufaika ile keki ya taifa ambayo inatolewa na serikali kwa maana ya ruzuku, tufaidi wa Tanzania wote.